Alivyonitambulisha, naitwa Mbise au Mambise. Mimi ni marketing officer wa Vijana Real Estate. Tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi wa Soga. Kama ambavyo mnaona bango letu linajieleza. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo na kutuwezesha kufika mahali hapa. Ni mradi ambao upo Kibaha, Kongowe, Soga. Kwa mradi huu tumeupeleka kule kwa sababu ni moja ya jitihada za kumsapoti Mheshimiwa Rais kwenye barabara ya SGR ambayo ameiweka kuanzia Dodoma, inaanzia Dar es Salaam, Morogoro mpaka Dodoma.
Kwa majina naitwa Mr. Daudi Azaidu, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vijana Real Estate. Sisi tunauza viwanja. Ofisi zetu zipo Tegeta, Tanzania.
Kwa majina naitwa Coleman Kavishe, ni mkurugenzi mwenza wa Vijana Real Estate. Leo kipekee tunapenda kutoa shukrani za kipekee kwanza kuungana na ndugu yetu Salim Kikeke, kaka yetu, baba yetu, wengine hapa tunamuita nguli wa habari, mpaka anakubali kuja kusaini na sisi kuwa kama vijana timu, yani kuwa timu ya Vijana Real Estate sio kazi ndogo. Tumpigie makofi sana tafadhali. Pili, niwashukuru nyinyi waandishi wa habari, mmekuwa na sisi bega kwa bega pale tunapoanzisha jambo letu, hamjatutupa, mmekuwa na sisi. Tunawashukuru sana sana sana, hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuombea kwa Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwapa afya, akili na maarifa. Sasa leo hii tunazindua mradi wetu ambao uliopo Soga. Soga ni mkoa wa Pwani, ambao mkoa wa Pwani huo, mkuu wa wilaya mkoa wa Pwani nadhani mnamfahamu, ni kijana mwenzetu anaitwa Mheshimiwa Nikki wa Pili, ndio anamiliki lile eneo pale.
Wote ambao tuko katika meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uwezo wa kuwepo hapa hii leo. Vile vile nichukue nafasi hii kushukuru Vijana Real Estate kwa kunipa heshima hii ya kuwa balozi wao na balozi na uzinduzi wa mradi huu wa Soga, wa viwanja vya Soga. Bila shaka yote waandishi wa habari wenzangu mnafahamu kwamba mara nyingi mimi huwa nakuwa upande huo na sio upande huu. Kwa hiyo kuwepo kwangu huku na kumulikwa na kamera nyingi namna hii kwangu ni kama experience mpya. Lakini nashukuru sana kuwepo hapa, na niseme wakati na nimeamua kurudi Tanzania moja ya malengo yangu ilikuwa ni kuja kufanya kazi na Watanzania wenzangu, na niliamua kurudi Tanzania nikiwa na nguvu ili tuweze kufanya shughuli kama hizi za ujenzi wa taifa. Kwa hiyo nafasi hii ilipojitokeza nikaipokea kwa mikono miwili kwa sababu nafahamu umuhimu wa real estate. Kwa wale wanaosoma uchumi wanafahamu kabisa kwamba ujenzi wa nyumba, uuzaji wa viwanja ni ishara kwamba uchumi wa nchi unakuwa. Hivyo tunavyoona kwamba kuna viwanja, kuna demand ya viwanja, demand ya makazi, maana yake nchi yetu uchumi wake unakuwa kwa kasi sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwahanikiza na kuwaomba Watanzania wenzangu kuja kuchangamkia fursa hii ya kupata viwanja katika eneo la Soga. Mimi binafsi nilikwenda Soga juzi kukagua mradi, na kama wakurugenzi walivyosema hapa, kutoka Dar es Salaam mpaka Soga ni dakika 40 kwa treni ya SGR. Treni moja nzuri sana. Nilikuwa nazungumza na wenzangu kwamba miaka kama 4 iliyopita wakati ujenzi huu umefika katika kiwango fulani, nilikuja na nikafanya story. Lakini nilivyokuja hivi juzi tulivyokwenda Soga, kusema kweli nilifurahishwa sana, nilikuwa impressed na mahali ilipofika. Na kuna picha nimepiga, watu wengi wakawa wananiuliza niko nchi gani, lakini ile picha iko nimepiga Tanzania, kwenye SGR ya Tanzania. Inaonyesha hatua ambazo zimepigwa. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Soga ni dakika 40, na kutoka kituo cha Soga, kituo cha Soga kizuri sana. Katika vituo ambavyo katika safari zangu za duniani kuna vituo vile vya miji midogo. Ukishuka pale kama umetoka England, ukafungwa macho ukashushwa pale, unaweza kudhani uko kwenye kituo kingine katika mataifa makubwa kabisa. Kwa hiyo.